Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na kutangaza tuzo mbili, ambapo tuzo hizi zinakwenda kwa vile vilabu ambavyo vimeweza kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, bila kuisahau ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine tunakwenda kuzitazama tuzo hizi kwa sababu kwa upande wa kombe la shirikisho tunawakilishwa na Yanga Sports Club, huku katika ligi ya mabingwa barani Afrika tukiwakilishwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na timu hizi siku ya Jumanne, klabu ya soka ya Simba waliweza kucheza mchezo wa mzunguko wa 4 katika dimba la Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers, na mchezo huo ukaweza kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Clatous Chama. Lakini siku ya Jumatano watani wa jadi wa Simba Yanga walikuwa katika dimba hilo hilo wakicheza mchezo wa raundi ya 4 dhidi ya Real Bamako, na mchezo huo ulimalizika kwa Yanga kushinda goli 2-0, mabao ya Yanga yakifungwa na mchezaji Fiston Kalala Mayele na Jesus Ducapel Moloko. Sasa mara baada ya hicho kujiri kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika ili kuendeleza mashindano haya, basi kupitia ukurasa wao wa Twitter wameweza kutoa tuzo za mzunguko wa 4, yani wameweza kutoa maoni na wadau mbalimbali wanakwenda kupigia kura tuzo hizo. Tukienda kuanzia tuzo ya kwanza ambayo Yanga wameweza kuingia ni tuzo ya Best Performing Club of Match Day 4 of the Total Engine CAF Champions League and Total Engine CAF Confederation Cup. Hapa akimaanisha kwamba wameweza kutangaza kupitia ukurasa wao Twitter kati ya timu ya soka ya Masandawana ama Mamelodi Sundowns na Yanga Sports Club. Je, ni timu gani katika mzunguko wa 4 ambayo imeweza kucheza vizuri, yani iliweza kucheza kwa kiwango cha hali ya juu, best performance? Kwa hiyo Mamelodi walicheza dhidi ya Al Ahly na mchezo huo ukamalizika kwa Mamelodi kushinda bao 5-2. Hakika ilikuwa ni mechi dume kweli kweli. Lakini kwa upande wa Yanga wao ndio hivyo, walicheza na Real Bamako na kushinda goli 2-0. Kwa hiyo CAF wanauliza, je, ni timu gani kati ya Yanga na Mamelodi iliyoonyesha best performance katika mchezo hii ya raundi ya 4? Kwa hiyo ni muda sasa wadau wa Yanga kwenda katika ukurasa wa Twitter wa CAF kwa ajili ya kwenda kupiga kura kati ya Yanga na Mamelodi, nani walionyesha mchezo mzuri katika mechi zao. Lakini kwa upande mwingine wameweza kutangaza tuzo ya mchezaji bora wa wiki wa CAF, ambapo kwa upande mwingine tuzo hii wameweza kuchaguliwa wachezaji wanne wanaowania, na mchezaji ambaye atapigiwa kura nyingi ndiye atakayekwenda kutangazwa kuwa mchezaji bora wa wiki wa CAF. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye CAF wameweza kumtangaza ni mchezaji wa klabu ya soka ya Raja Casablanca, Walidi Saba. Walidi Saba aliweza kucheza dhidi ya Raja Casablanca, timu yake dhidi ya Horoya. Na katika mchezo huo mchezaji huyu Walidi Saba alifunga magoli mawili katika mipira 42 ambayo aliweza kuiguza, na mchezaji huyu anacheza eneo la kiungo. Kwa hiyo kama umeweza kukubali kiwango cha mchezaji huyu unaweza ukampigia kura. Bila kusahau CAF wameweza kumtangaza mchezaji mwingine anaofahamika kwa jina la Ahmed Zizo. Ahmed Zizo ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Zamalek, na Zamalek waliweza kuifunga Esperance bao 3-1, na mchezaji huyu alihusika katika magoli yote, kwa maana kwamba alishinda goli moja na kutoa asisti magoli mawili katika mipira 43 ambayo aligusa katika dakika 90 zote alizocheza. Kwa hiyo kama umeelewa kiwango cha Ahmed Zizo unaweza kumpigia kura kupitia kule Twitter. Lakini kuna mchezaji mwingine ni Peter Shalulile. Peter Shalulile ni mshambuliaji kutokea Mamelodi Sundowns, naye pia aliweza kucheza dakika 90 katika mchezo wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Ahly, na mchezaji huyu alifunga magoli mawili katika mipira 41 aliyoigusa. Kwa hiyo kama umeweza kumuelewa kiwango cha Peter Shalulile unaweza kumpigia kura. Na mchezaji wa mwisho wa nne ambaye anania tuzo hii ya wiki ya mchezaji bora ni Clatous Chama, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye aliweza kuendeleza show zake katika dimba la Lupaso. Chama alifunga goli moja ambayo iliweza kuifanya Simba kufufua matumaini ya kuweza kusonga mbele zaidi katika michuano hii ya CAF. Na vile vile mchezaji Chama aliweza kugusa mipira mara 104, yani aliweza kutouch mipira mara 104 katika dakika 90 ambazo Simba waliweza kucheza. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wanne ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa wiki. Kama ni mchezaji Chama unataka kumpigia kura, basi unaingia Twitter, kwa pale chini utakwenda kucomment kwa upande wako kupitia ukurasa wa CAF. Yaani ukishaingia Twitter una search CAF, then utakutana na hii post hapa ya mchezaji bora wa wiki, kisha kwa chini utacomment pale kwamba unamchagua mchezaji gani ambaye amefanya vizuri. Nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako, je, katika wachezaji hao wanne nani anayestahili kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa wiki katika mzunguko wa 4 wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.